Kaunti namba 21 sasa, ambapo viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Murang'a wameitaka serikali kuharakisha kuundwa upya kwa tume ya IEBC. Viongozi hao kutoka Baraza la Makanisa nchini, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki na Baraza Kuu la Waislamu wamehimiza kuundwa kwa tume hiyo, wakisema maeneo mengine nchini yameachwa kwa muda kadhaa bila kuwakilishwa.
Tuliona tu kwa kidogo yaliyotendeka juzi na vijana wetu hapa, watu wakafa, mali zikaharibiwa, hasara ikaingia kubwa sana ya mabilioni ya pesa. Hapo ndipo tunaelekea tusipoketi chini.
We have seen in our region that the political temperature has started rising, where events are disrupted and chaos erupt, other people get crushed into certain events. We would really like to ask the government to actually provide security to make sure that no one disrupts each other's events, because we actually require peace.
Dhuluma kubwa sana. Kuna hii tunaita femicide, kuna ingine tunaita sexual gender based violence, na tunaona wamama wakiumia, wale wanawaumiza, tukiona wakishikwa wanaachiliwa. The most recent case is the one that we saw in Kwale. The suspect was arrested and then after a short while tunasikia ameachiliwa.
Government to first deliver us the promises they promised in the 2022 general elections. We are 2 years after and we will see politics everywhere, even those in government doing politics.